Tutazame kwa namna gani sasa mpaka sasa hivi Mwalimu Fadlu amefanikiwa kukitengeneza kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na atakwenda kufanya nini kwenye mashindano ya CAF ambapo amefanikiwa pia kukiingiza kikosi cha Simba hatua ya makundi kombe la shirikisho kulingana na records mbalimbali zilizomzunguka kocha Fadlu.
Fadlu yeye katika wakati wake ambapo amekuwa amezicoach hizi timu amewahi kuwa na mafanikio yapi, aidha akiwa kama assistant coach, aidha akiwa kama kocha mkuu, aidha akiwa kama mchezaji, na vile vinasaba ama DNA za kuvuka katika nyakati nzuri katika hatua kubwa za mashindano haya, vipi ambavyo amekuwa nazo. Kwanza anaweza akakuthibitishia hilo kwenye mchezo wake tu dhidi ya Ahli Tripoli, namna ambavyo aliweza kuiua mechi kimbinu, namna ambavyo aliweza kuiua mechi katika uwezo wa hali ya juu na kuamini napata sare Libya, huku nakuja nashinda bao 3, hazikuwa nyepesi kiasi hicho, hasa ukiwa umetanguliwa kwenye mchezo. Kwa hapo unaweza kusema okay, tunaweka tiki kwa maana ya mwanzo wake umekuwa unaonyesha mwanga ndani ya kikosi cha Simba Sports. Lakini Fadlu kapita timu nyingi Cisco. Ni miongoni mwa makocha wachache ambao wamewahi kuwa katika benchi la ufundi la Raja Club Athletic Casablanca na kuwasababisha Raja kuwa mabingwa wa Botola League. Hii ni ligi ya Morocco, bila kupoteza mchezo hata mmoja. Fadlu alikuwa kocha msaidizi pale. Na kama unakumbuka vyema, Raja akacheza msimu mzima unbeaten. Miongoni mwa sifa ambazo tumekuwa tukizungumza kuhusu Fadlu ni pamoja na kuwa bora kwenye kutengeneza ukuta, kuwa bora kwenye kutengeneza mekanizmu ya timu kujilinda.
Kujilinda, okay.
Amekuwa the best sana kwenye mekanizmu ya timu wakati wa kujilinda. Timu inatengeneza mfumo upi mgumu. Ndio maana Raja alimaliza unbeaten. Ni Fadlu huyu huyu alikuwa kwenye benchi la ufundi la Orlando Pirates msimu wa 19-20 ambao walicheza, I mean, msimu wa 21-22, sorry, ambao walicheza fainali dhidi ya Berkane pale uwanja wa Godswill Akpabio International Stadium Nigeria. Berkane ya Florent Ibenge anakwenda kushinda kwenye matuta dhidi ya Orlando Pirates, ambayo Pirates hiyo inashuka hapa ilikuwa na makocha wawili wana act kama caretakers, makocha makaimu makocha. Alikuwa Mandla Ncikazi, alikuwa Fadlu Davids. Walishuka hapa kwa Mkapa wakafungwa na Simba robo finali hapa. Bao la Kapombe penati. Kule wanakwenda kupindua meza. Kwame Peprah striker wa Ghana. Anafunga, anakwenda kwenye matuta. Wale akina Innocent Maele, akina Happy Jele, kama unakumbuka vizuri kuna mtu alikuwa anaitwa Bandile Shandu, fullback ya kulia. Hapa eneo la katikati ndo ulikuwa unaongelea kundi la kina Ndlovu Spesile. Kwenye mawings alikuwa na mtu kama Dion Hotto kutoka Namibia. Upande mwingine unakumbuka pale juu ndo alikuwa Kwame Peprah. Kwa hiyo ilikuwa ni miongoni mwa kikosi bora cha Orlando ambacho wao Afrika Kusini walikuwa hawakioni kama ni kikosi ambacho kinatisha wakati huo, lakini walifika nacho fainali.
Fainali.
Na wakati anamtoa Simba nusu fainali alikwenda kucheza na hawa waliotolewa na Simba juzi, Ahli Tripoli, kwenye nusu fainali. Fainali anacheza na Berkane. Kwa hiyo tayari anakuonyesha akiwa kwenye benchi la ufundi ni miongoni mwa kocha wamekuwa dume sana kwenye timu za Kiarabu. Aliwatoa wale Ahli Tripoli, kakutana nao juzi akiwa na Simba kawagaragaza. Kacheza na Berkane akiwa pale Nigeria, wamemaliza sare kwenye mchezo. Kwa hiyo anakupa taswira ya aina ya makocha ambao wako beta dhidi ya timu za ukanda wowote wa Afrika. Afrika ina kanda karibia 5 za kisoka. Kuna ile UNAF kaskazini, kuna magharibi wanaita WAFU. Kuna huu ukanda wa hapa katikati hapa kina Kongo mpaka Kameruni, Afrika ya Kati wanaita UNIFFAC. Kuna ukanda wetu wa CECAFA hapa mashariki, kuna ukanda wa COSAFA kusini mwa Afrika. Kwa hiyo Fadlu amekuwa dume sana kwenye nyakati hizo. Lakini alishapita Ulaya sana. Unaikumbuka timu moja inaitwa Chernomorets inatoka Bulgaria. Unakumbuka vizuri miongoni mwa manguli wa soka la Moscow Urusi ni pamoja na Lokomotiv Moscow. Alipita pale Lokomotiv Moscow kama kocha msaidizi wa kocha mmoja ana asili ya Kijerumani anaitwa Zinnbauer. Alimtumia kama kocha wake msaidizi.
Bana, kumbe Fadlu mtu
baba kashapita paka Moscow Urusi. Na ukumbuke ukitaja jiji la Moscow lina timu nne kubwa, japo ambayo imekuwa na mafanikio nyakati zote imekuwa wale CSKA Moscow, ama wao wanajiita Siska. Sisi tunaitamka CSKA Moscow, wao wanajiita Siska Moscow. Walishia kucheza na Simba mechi ya kirafiki Uarabuni. Lakini wana mtu anaitwa Spartak Moscow, wana mtu anaitwa Dinamo Moscow, wana mtu anaitwa Lokomotiv Moscow. Sasa ile Lokomotiv Moscow Alipita pia Fadlu. Kwa hiyo ule uzoefu wote tunaouona sijui Orlando Pirates, Maritzburg, Raja hautengenezwi bure. Ndio maana unaona kuna nyakati anasimama kama mtu mmoja vile kitu hamna kichwani, lakini huwa anaelewa kinachoendelea ndani ya kikosi. Kwa hiyo nafikiri kwa Fadlu bado nina imani hatua ya makundi inaweza ikawa ni hatua inayowezekana kwake kuivusha timu kwenda katika hatua ya robo fainali. Kitu ambacho Fadlu atatakiwa atuletee cha tofauti ambacho Nabi alikileta kwenye ligi yetu akiwa na Young Africans, alifikisha timu kwenye hatua ya fainali, Hasa katika nyakati hizi ambazo mashindano haya ya Afrika yamekuwa branded katika majina mapya.
Fainali.
Hatuna tena CAF Winners Cup, kombe la washindi, Hatuna tena CAF Cup, kombe la Afrika.
La washindi.
Tuna shirikisho, lakini vile vile tuna kombe la ligi ya mabingwa Pamoja na AFL, African Football League.
mabingwa Afrika.
Kwa hiyo katika nyakati hizi mpya Fadlu atadaiwa walau basi ile timu imekuwa ina stuck kwenye nusu fainali, kwenye robo fainali, hatuwezi tukainusa nusu, ikiwezekana fainali.
Isogee nusu fainali, Fainali kabisa.
Kwa hiyo Fadlu anadaiwa hapo. Lakini nikuambie tu kwa rekodi ambazo amekuwa nazo Fadlu kucheza hatua ya nusu fainali ama fainali ama walau kufika pale ambapo Simba amekuwa akifika robo fainali, mimi sitashtuka.